Nazungumza na mchambuzi wa masuala ya kimichezo, masuala ya kisoka. Amevaa jezi ya Simba leo, tutajua kwa nini amekuwa hivi. Ni mchambuzi Amunike. Kwema, ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie kwa Mkapa. Ukiwa ni usiku tayari umeshakwisha ingia na Simba Sports Club anatarajia kucheza na Gendarmerie saa 4 za usiku. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kazib, karibu tuzungumze na Amunike. Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Ishu vipi?
Tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu wa rehema, jioni ya kipekee leo ameweza kutufikisha mahali hapa Simba Sports Club, viongozi pamoja na timu nzima kwa ajili ya kwenda kupambana ili kuweza kupata point 3 na kuvuka hatua inayofuata ya robo finali.
Amunike, mchambuzi wa michezo, umenilia uzi wa Simba mweupe ukiandikwa Visit Tanzania. Hii ni support kwa Simba ama wewe ni mwana Simba?
Mimi ni mshabiki wa Simba damu damu tangu zamani. Kwa hiyo kwa leo nimefika hapa kwanza kushabikia, kushangilia timu yangu, kuona kama tunafuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini pia pamoja na hayo ni ya kuiombea Simba yangu iweze kushinda na iangalia katika vipengele viwili au vitatu.
Viwili au vitatu.
Kipengele cha kwanza ni kikosi chenyewe, hamasa walionayo kutoka kwa kiongozi mkuu wa timu, amefika kambini milioni 800 kama posho aliyosema, ikiwa ni hamasa kubwa kwa wachezaji. Cha pili ni kikosi chenyewe kinaweza kucheza. Kwa maana naona anaweza kamwanzisha kama mtu kama Kapombe, right wing back, left wing back aniwekea Shabalala, Onyango na Baka wakashika mkoba pale katikati, double pivot ya Kanut, Sadio Kanut pamoja na Jonas Mkude, ambapo Jonas Mkude anacheza kama defensive beki wa chini, lakini Kanut akicheza katikati kumzuia huyu Nasari pamoja na Razak wasipige mipira mirefu kwa Adebayo pamoja na Wilfred Gribao. Hao ndo Wilfred pamoja na Adebayo wanapiga mipira ya pembeni kama mawinga, wanakimbia kwa spidi kwa ajili ya kwenda kufunga magoli. Lakini pia upande wa tatu wa uwanja kwa maana ya Kagere, Sako pamoja na Kibu Dennis. Kibu Dennis aanze ili anapopanda Shomari Kapombe kupiga cross, basi Kibu Dennis anarudi katikati kuswitch akisaidiana na Bwali anayerudi kuswitch ile nafasi ya Kapombe ili kuziba mianya ile. Lakini pia akipanda Shabalala juu, basi Jonas Mkude anashuka kushoto kuswitch kuziba ile nafasi. Wakati huo huo kuna kiungo mmoja mzuri sana kwenye hii timu ya US Gendarmerie ambaye amechagiza magoli mengi sana. Hajafunga kivile ila kwa pasi zake V-pass, anakimbia kwenye box anapiga V-pass, anaitwa Domenyo. Huyu ndo wa kuangalia kwa makini. Wachezaji wa Simba, huyu ndo mchezaji hatari wa kuangalia kwa makini. Nimeshaongea, nimeshasema Domenyo anapiga mipira mizuri sana. Anapiga locomotive feint, anapiga pass, anapiga mipira mirefu, anakimbia na ana speed, jezi namba 10. Adebayo magoli aliyofunga mengi ni kwa sababu yamechagizwa na Domenyo. Tunajua defense line pia ya RSB Berkane sio nzuri, wakiwa wamefunga magoli 9 na kufungwa 10, wana negative 1. Na pia mechi walizocheza hizi 5, pamoja na kwamba Adebayo ana magoli 6, lakini pia wame kila mechi waliocheza ya ugenini nyumbani wameweza kupata walau goli. Kwa hiyo ni timu hatari. Tusiruhusu, na waomba tu wachezaji wangu wa Simba wasiruhusu goli la mapema, lakini pia washambulie kwa kasi dakika 30 za mwanzo kwa mfumo wa 4-3-3-4 inside 10 au 4-4-2 force number 9 au 4-2-3-1 double pivot au wakicheza na back 3 na kujaza viungo watano katika.
Na hiyo ndio mifumo ambayo Pablo anaipenda hiyo.
Ni mifumo anayoipenda kwa maana ya kucheza, au anaweza kucheza 4-4-2 4-2-2-2, anakuwa na right angle, anakuwa na rectangle kwa mbele, kwa maana anaenda 4-2-2-2, au anacheza na back 3 kwa maana 3-5 3-5-2 3-5-2, anaongeza viungo katikati, anaongeza viungo wengi katikati kupiga cross mbele
Tumalizie Amunike, usiku wa leo unatamani matokeo yawe vipi? Simba mshinde, lakini mshinde ngapi?
kuanzia goli 2.
Uliniambia kwenye mechi ya Stars siku zile bwana, Stars itashinda magoli zaidi ya mawili, na kweli mambo yalitokea. Na leo
Leo mimi naona kuanzia goli 2. Kuanzia goli 2 kwa sababu pia na wapinzani wetu nao pia wanacheza. Nimeona mechi ya kwanza wakicheza na RSB Berkane ile 5-2. Yani ile mechi ilikuwa ni mikiki mikiki mwanzo mwisho. Wanafunga, wanafungwa, wanafunga, wanafungwa. Mechi ya pili wakafunga kwao, wakamfunga ASEC Mimosas. Mechi ya tatu tukadraw nao. Mechi iliyofuata kila mechi wanafunga na kufungwa, kila mechi wanafunga na kufungwa, wanashambulia kwa kasi. Lakini sasa ambacho naomba, kwa sababu wanacheza inaitwa muntu kwa muntu philosophy.
muntu kwa muntu hiyo.
Philosophy, mpira wa Kiafrika. Mpira wa Kiafrika wazungu wanasema man to man marking, kwa maana kwamba wanatumia nguvu wachezaji wao wani miili. Unaona Victoria Adebayo huyu Miaka alionayo 25, amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 96. Urefu mita 1.84 sawa na futi 6. Anacheza kulia na kushoto, ana spidi. Unaona? Kwa mpira anaocheza akikutana na mtu mwenye mwili mdogo, ile mtu kwa mtu philosophy inaferi. Kwa maana mtu kwa mtu philosophy inaferi.
Muntu kumuntu.
Kwa maana anazidiwa nguvu. Kimsingi ndio maana nikaomba kama mwalimu atamwanzisha Kibu Dennis upande ule ili amchoshe. Unaona? Azuie mipira inayotoka katikati kwa kina Nasari na Razok isiende moja kwa moja kwa Domenyo, amchoshe. Amchoshe. Unaona kama alivyofanya kwa RSB Berkane. Kisinda alichoka mapema kaomba hapo, akahamia upande wa pili akashindwa. Baadaye kipindi cha pili akafanyiwa sabu, akaingia Morrison, mambo yakawa mazuri.
Mimi nikushukuru Amonike, nikushukuru nikutakia kila laheri usiku wa leo ukawe usiku wa furaha kwenu nyinyi.
Asante sana, lakini pia hatutashangaa Simba kufuzu hatua hii kwenda hatua nyingine. Ni malengo ya viongozi timu ingie robo finali, na tushacheza hadi finali tukiwafunga Stella Abidjan ya Ivory Coast, tushacheza nao finali. Kwa hiyo ni kawaida yetu, tushazoea kwenye kombe hili kucheza hadi finali. Kwa hiyo hatutashangaa.
Asante sana. Mimi nani wa kupinga? Mimi nani ni wapinge wana Simba mzee wangu? Mimi naitwa Wata na Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.